Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika silsila ya kutupeleka peponi ni mwanadamu anaporuzukiwa mabanati kisha akawalea kwa njia iliyo mzuri, basi mabanati wale huwa ni sababu wake apelekwe peponi. Na tupata hadithi ya Sayyidatuna Aisha iliyomo ndani ya Sahih Bukhari. Aisha sema alijiliwa na mama na watoto wawili wa kike. Mama yule akawa ana haja ya kutafuta kula, akapata tende kwangu mimi. Tende ile akaigawanya sehemu mbili, akawapa mabanati wake wakala, yeye hakula kitu, akatoka. Alipotoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaingia. Baada ya kuingia, Aisha akampa habari iliyojiri. Mtume akasema maneno yake, akasema man ibtuliya min hadhihi albanati bi shay'in fa ahsana ilayhinna kunna lahu sitran wa minan nar, yule ambaye kwamba taruzukiwa na mabanati kisha akawafanyia malezi mazuri, basi mabanati yale itakuwa ni sitara kwake yeye kwenda motoni, bimaana atakwenda peponi. Na hadithi nyingine yenye kushiria kwamba mwenye kuwalea mabanati wawili ama watatu au mmoja kwa njia mzuri mpaka wakaozesha, basi ataingia na Mtume Muhammad peponi, ni pale aliposema katika Sahih Muslim, man ala jariyataini hatta tablugha jaa yawm alqiyamati ana wa huwa kahataini fil janna kahatain, yule ambaye kwamba atawalea mabanati wawili mpaka wakabaleghe na akawaozesha, basi siku ya kiyama tutakuwa twapigana kumbu kuingia wapi? Peponi. Kwa hivyo ndugu mtazamaji na ndugu mfuatiliaji vipindi vyetu, mfuatiliaji wa vipindi vyetu, ni kwamba mabanati wana thamani kwetu sisi. Thamani kubwa ambayo kwamba tunaipata kwa wao ni kwamba tunapowalea basi huwa ndio sababu ya sisi, tunapowalea kwa uzuri huwa ndio sababu sisi kuingia wapi? Peponi, kama Mtume alivyoshiria. Kwa hivyo usichukie unapopewa au unaporuzukiwa banati, kama vile walivyochukia jahilia wakiwazika hali ya kuwa wako na roho. Asadallahu awqatakum wa ila liqai, fa shukran jazilan wa salamu alaykum wal afwa minkum.